Laayatin lilalamin. Bado tunaendelea na tafsir ikhtilaf alsinatikum wa alwanikum, utofauti ya elimu zenu, matamshi yenu, maumbile yenu katika mlimi na rangi, na rangi hii inashikana na ngozi, yote haifanani, binadamu wote hawafanani, ndimi zao haifanani, matamshi yao, sauti haifanani, ngozi haifanani, rangi haifanani. Ukitizama kuna dhahir na batin. Ukitizama dhahir wanafanana, ukiingia kwenye batin utakuta tofauti kabisa, ukiingia kwenye elimu utakuta tofauti kabisa. Ukiona dhahir ni vingine, lakini ukienda ukizama kwenye ilmu nyingine, kama ni mfano wa nyota au mwezi au jua, dhahir ukitazama hivi, au mbingu vile inavyokaa kama mvuli vile, ukitazama dhahir utaona ndiyo ilivyo jua, ndivyo ilivyo mwezi, nyota, lakini sivyo kabisa, tofauti. Na sisi dhahiri yetu tunaona tunafanana mwili, mlimi, macho, pua, vile ngozi, lakini hawa kuna watu mutakhasisin, maulama ndio wanaifahamu haya, na wengine wengi sana, maulama wengi wanasoma, lakini kiwa hukuingia kwenye Qur'an, kisomo chako kitakuwa kina ukasoro mkubwa sana. Unaweza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ilmu ya bayani kama alivyosema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Unaweza ukafahamu ulum zingine, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ilmu nyingine hivi hivi, ikawa inakuja kwa ilham. Allah akakupa neema hii. Wa makafiri wangapi walio hawajui Qur'an, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya ilmu wakasoma na nini, lakini ilmu zao walizozipata ni kama mfano wa chakula hakina chumvi. Ina ukasoro. Lakini ukipitia tu izunduka ile maelekezo ya Allah, masha Allah, itakuwa ilmu safi kabisa. Na sisi ufahamu wetu vile tukizaliwa tunaeleka vile tunasoma tunaona tunajua aliyokupa neema hii ndio utazunduka na utafahamu. Kwa hivyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuzundua, maanake Allah anatufahamisha, anatuelimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalamin.
Sasa maulama walifuatilia haya masuala, na sisi tunapita katika njia ya mafunzo yao. Walamma tawassala alilm ila ikhtilaf hadhihi dhabdhabat sautia, ilipofika ilmu, zamani walikuwa hawanayo ilmu hii, kusema kweli, wanaipita kwa kuisoma hii Qur'ani, lakini ilmu ikawafikisha mahala wa kujua hii dhabdhabat sautia. Iktarahu ajhiza, ndio wakaanza tena kutengeneza hizi vyombo ambayo yote hii vyombo kwa maelekezo, kwa ishara ya Qur'an, wakatoa hivi vitu hivi ambayo tunatimilia nayo ni neema. Wakafikia tena ilmu huwa zile dhabdhabat zile, wakaisajil wakaisoma ile dhabdhabat nas ile katika sauti inatoka siri fulani kubwa sana hapa, hawezi kujua mtu wa kawaida, lakini ilipofika ilmu hapa na kujua jambo hili, kama ilipofika ilmu wakajua hizi fungo point na mambo ya ngozi na nini kidogo, hujafikia mahala popote ilmu yao kama ilmu wala hawezi kufikia mahala, lakini ilipofikia wakujua hii dhabdhabati ya katika sauti ya binadamu na wakajua tantabiqu ala khutut wa dawair, hizi dhabdhabat inashikana au inasababishwa na zile nyuzi zilizokuwa ndani ya mlimi, unafahamu, na mzunguko vile. Wabidhalik istata'u taaruf, wakaweza kujua nini, kujua kitu gani anajua ataaruf ala almutakallimin, wale watu wanayozungumza wale wakafahamu, wakafanya kutokana na ile dhabdhabati zile. Wanajua kila mtu, na inabidi tuwe makini, kila mtu Allah subhanahu wa ta'ala kampa neema, kipaji au kipaji fulani. Kuna watu wengine wanajua kufahamisha vizuri watu wakafahamu. Mimi kusema kweli nina ila hiyo, naweza nikafahamu kitu lakini nashindwa kumfahamisha mtu mpaka akafahamu. Sijui inafahamika?
Naam.
Kwa hivyo muwe makini kunifatiliza sana, na ikiwa mtu hajafahamu aulize. Kipaji hichi mimi sina. Kwanza Kiswahili changu unaujua tena kina vidonda, kina nini, maradhi ya ngozi. Kwa hivyo mustahimili sana, ni dharura, hatuna njia la kufanya, kwa sababu Watu wenye kipaji hicho ya kumsomesha mtu na kumweleza mtu mpaka akafahamu akafikisha ndani ya ubongo, hatunao sisi, na ikiwa tunao basi haujitokezi. Yeah. Sisi haja yetu ni ilmu, haja yetu ni kufatiliza hii katiba ya Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu na yeye, na hii ni Qur'an. Ikiwa hukufuata hii katiba, usema kweli tutapata hasara. Inafahamika vizuri ha? Wakaifatiliza katika ajhizati alhawatif, wakafatiliza katika njia hizi alhawatif, telefoni. Halafu hizi telefoni hizi tusiamini sana, ni hatari. Chombo hiki ni hatari sana. Zungumza mazungumzo ambaye ya usalama, usije ukazungumza katika hawatifi hizi maneno ambayo yenye mishkil na hatari. Ishafika ilmu hapa kwenye hizi hawatifi hizi na sauti zile dhabdhabati zile, huwa wana vyombo tayari wameshajiandaa, na hizi zote ndio usalama wetu wa kuishi maisha ya usalama. Anaweza kuwa mtu anataka kufanya jambo la kuvunja usalama kwa njia yoyote vile, au mambo ya wizi au mingineo. Wataalamu wako imara sasa hivi, wako imara, na hasa mtu anaweza akatokea, kuna watu wengine anaweza kugeuza ile sauti, akageuza ile sauti, aidha siku nyingine akatoa sauti ya kike, dhahir huwezi kujua, lakini kutokana na ilmu hii ambayo ya kuchuja zile sauti kwa kupita njia utaalamu ya ile dhabdhabat zile, anaweza akafahamu kama hii sauti sio sauti yake hasa, wala sio ile sauti, kaighush ile sauti, na akafahamu. Akija akikamatwa yule mtu, akitamka tu, akizungumza tu, aidhan kwa njia ya kujigeuza au kuiga au sauti yako kama ilivyo, akazungumza, watu wakafahamu wakajua. Walau lam ya'linu an asma'ihim, ikawa hawezi kujua au majina wanaweza kafahamu kwa njia nyingine. Anaweza kusema kitu kama hicho na akanaswa, lakini hawezi akajua kama hii ni jina la fulani, huyu jina lake fulana hivi hivi. Sasa ile kwa mzunguko nyingine tena jamani, sababu ya mtu asije akachanganyikiwa kama tuko katika mada nyingine, tuwe makini, hatuko katika mada nyingine, tuko katika mada ya kuichambua na kuifahamu na ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sikasema mtu mbona tuko katika mada nyingine? Hatuko kwenye mada nyingine. Na sisi hapa tunaeleza kwa isharati, kwa mukhtasar.
Ili tupate kufahamu hakika ya hiki kitabu kwamba ni muujiza. Lakini Qur'an ukipitia tu qala kasema qala kasema qala kasema, huwezi kufahamu kitu, huwezi kuelewa kitu, huwezi kujua muujiza ya Qur'an, huwezi kujua ikiwa hukupita njia kama hii, japo kwa ishara. Wewe mwenyewe utafuatiliza zaidi na utakwenda kwa maulamaa na utaunganisha masomo yako na uchunguzi wako na mambo yako huku. Sisi tunakupa ishara kama hiki kitabu ni muujiza, na tunatoa ishara kwamba hii Qur'ani haikupinzana na ilmu, haikwenda tofauti na ilmu. Wewe ukitazama, ukifuatiliza Taurat na Injil, asli haipingani na ilmu, lakini ilipokuja kuchafuliwa mara nyingi huwa inapingana na ilmu. Lakini alhamdulillah Qur'ani haikupingana na ilmu hata pahali pamoja. Na ukiona inapingana na ilmu, ujue rejea kufuatiliza zaidi. Unafahamu ukasoro wa ufahamu wako tu, ukasoro wa, lakini haipingani na ilmu, inakwenda sawa sawa. Na Qur'an haipingani na wakati pia. Kila ikija asri nyingine utafikiri inateremka sasa hivi, na ukiona imepingana na asri na wakati, Qur'an inapingana na wakati, basi ujue kama ukasoro sio upande wa Qur'an. Hiki kitabu ni muujiza mkubwa sana, ni muujiza mkubwa sana, wala haimalizi mambo yaliyopo. Dunia itamalizika, lakini Qur'an iko pale pale. وهذا أيضا مما يساعد في التحقيقات الجنائية. Haya ilmu kama hii walipokuja kugundua hii ya kuifahamu ile dhabdhaba na ukafahamu sauti ya mtu kama huyu ndio mwenyewe, inasaidia vile vile katika jinaa, katika kosa la jinaa. Fanye mawasiliano kwa njia ya hatif, unafahamu, wataalamu wanaweza kufuatiliza, na hata ikiwa kama tulivyosema sauti unageuza unafanya nini na nini, ni bure tu unajihangaisha. Wataalamu washafika hapo wenyewe, washafika hapo. Walipofika hapa maulama, tazama dalili ya aya ikhtilafu alsinatikum, inafahamika vizuri. Basi inasaidia katika nini? Ha? Ha? Ha. Na ikifika mahala pa jinaa, maanake watu wenye kosa la jinai, italeta faida nyingi sana. Ashajulikana yule mhusika wa jinai, watasalimika watu waliokuwa au kuhusika. Maanake ikiwa Wanafatiliza kwa dhana tu, kwa sauti. Anaweza kumwiga mtu sauti fulani
Kama mwingine.
akakamatwa mtu mwingine. Lakini kutokana na ilmu ilipofika sehemu, wakati sehemu hiyo, daraja hiyo, wanafahamu yule mwenye kosa la jinai yule atapatikana na atashikwa, na yule anayedhaniwa kutokana na sauti yake ambaye ni barii yeye, ishafahamika, atasalimika. Wa in hawala aljani taghyira sautihi, yapo ikawa yule mwenye kufanya kosa la jinai, yapo ikawa anataka yeye kubadili ile sauti yake na kumwiga, kumtwisha mtu fulani au nini. Jamani, Uislamu ni dini ya usalama, ndio ikaitwa Uislamu. Wewe ukiwa Muislamu hasa, basi ni usalama mtupu kabisa, tofauti na watu wanaifahamu Uislamu kama ni wagaidi. Waislamu si magaidi bwana, hawezi kuwa Muislamu akawa gaidi. Gaidi nini maana yake Sheikh Abdullah? Gaidi maana yake, hii neno la gaidi ni nini? Mimi sijafahamu hili neno la gaidi ni nini. Sheikh Rashid, hebu nisaidie, gaidi nini maana yake?
Shekhe, gaidi ni neno la kuunda kwanza, sio Kiswahili cha asili. Neno limeundwa, makusudio yao ni mtu mwenye kufanya hayo makosa ya jinai kisirisiri kwa madhumuni fulani, kama lengo la kisiasa au lengo lipi, lakini yeye anafanya mambo yake sirisiri, lakini ataharibu mali, ataua watu, atafanya hivi, atafanya hivi. Hiyo ndio gaidi. Lakini neno la kupanga hilo, hakuna asili ya neno hilo katika Kiswahili.
Sheikh Abdullah, tunataka faida ya gaidi nini? Sheikh Rashid kashatupa juhudi yake.
Kama nilivyosema ni eneo la kutengeneza.
Tunataka mchumbuko wa gaidi nini?
Kuzungumza yetu ni uhalifu. Kutengeneza uhalifu.
Mimi ninavyofahamu mbio mbio, lakini sijawahi kuona mahala katika sharh ya, ikiwa nitakosea. Mimi naona hii fikra ya hii gaidi, wajua Kiswahili, asili ya Kiswahili hasa imetengenezwa na Waarabu wenyewe. Asili ya Kiswahili imetengenezwa na Waarabu wenyewe. Palikuwa na sababu gani ya kutengeneza Kiswahili, lugha ya Kiswahili? Nini ilikuwaje? Zamani sana walipokuja Waarabu kutoka Oman na kutoka upande wa Yemen, walifika huku na wakakaa wakapata maendeleo kama walivyofanya maendeleo. Sasa unajua binadamu ni binadamu, kila mmoja atakajifakhirisha. Sasa na hii tabia, wanajua tabia hii Qur'ani, hili suala ilipiga vita hii suala, maana yake najua hili suala ni hatari, haileti umoja, haileti, ndio ikapiga ya mtu kujinasib na mahala. Sasa ilikuwa inatembea lugha ya Kiarabu. Sasa Waarabu walioko huku wakaona ilitokea ikhtilafu. Hatuko kwenye tarehe, sitaji tarehe na hii ni kisa kirefu sana, lakini naleta nubdha tu, halafu kila mmoja atafuatilia inshallah. Kama nakuelekeza mgeni, umekuja hapa mgeni, ukamtaka Sheikh Abdallah hapa, upajui mahala anapokaa na siri yenu nyie, mambo yenu ya, ukaja ukaniuliza mimi Abdallah nakaa wapi? Kwambia nakaa pale. Basi ni ishara tu natoa kwamba wewe ushakwenda kwa Abdallah tena, siri yenu na mambo yenu, alaka yenu na nini, mtajuana wenyewe, au sio? Na mimi natoa ishara tu, si kwamba yale mambo ya tarehe inshallah fuatilia. Sasa hawa Waarabu wakakaa wakafikiri, wakaona sisi bana tuna neema kubwa sana sisi hapa mahala tunapokaa tuna tharwa na hivi na hivi na hivi, maanake maana wana neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii nchi. Nataka sisi tunataka tutambuliwe, tujue kama sisi ni watu wa huku, tufanyaje? Tutengeneze lugha yetu hiyo mbali na huku Oman. Oman wao na lugha yao na sisi tengeneza lugha yao. Wakatengeneza Waarabu, wanatengeneza tena, wakatengeneza Kiswahili pamoja na maandishi yake, unafahamu? Wakatengeneza asilimia nyingi sana ni Kiarabu kwa kukalib hivi, kwa kukalib mgeuza. Kama unatoa habari fulani, leo Abdallah kaja hapa, Abdallah kaja. Hii lugha gani? Kiswahili au lugha gani? Kiswahili. Hii asli ya kaja ni Kiarabu, wamegeuza tu. Asli yake kad jaa. Inafika vizuri. Kad jaa, wakigeuziwa sema kaja, au sio Sheikh Rashid? Ukisikia mizani, mahakamani, na mambo mengi sana, asilimia kubwa sana
Na sijara.
Kasajili, habari, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Lakini sasa ni kutokufuatilia tu. Na hili neno la gaidi, neno la gaidi, gaidi, kwa sababu kuna lahajat Kiarabu, kama hawa ndugu zetu wa Yemen, qaf wanaita gaf, na huko Oman kuna watu wengine wanaita kati na ta, kati na kati, badala ya gaf qa na ga na k.
Inakuja hizi lahja na alfath, ma mfano wa alfath, rabbana iftah bainana wa baina qaumina, au sio?
Naam.
Iftah. Sasa hii neno la ftah hii Kiarabu kuna kufungua kitu na hukumu ile ile. Wengine wanaita hukumu ni fath, wengine kufungua kitu ni fath. Sasa hiyo gaidi inatokana na jambo maanake kaid, hadha shakhs kaid. Kaid ni imetengenezwa, lakini lazima utegemee mahala. Ushafahamu, unaweza kutengeneza kitu lakini kila kitu umekikuta una hata hii dawa ya malaria hii si imetengenezwa, inatokana na nini? Kuna kitu ambacho wewe hukukikuta, kitu kipo. Nguo hii ulionayo imetengenezwa, au sio? Lakini si, kitu si kipo, ndio katengeneza tu, au sio? Basi na hii vile vile imetengenezwa kweli, lakini lazima utegemee ushahidi mahala. Maanake huyu ana kaid, maanake ni upinzani wa haki, upinzani wa haki kuleta batil. Ni neno ambalo ni hatari. Huyu aliyotengeneza bwana kafikiri sana hili neno. Wewe ukiwa na batil na mwenzako ana haki, basi unaitengeneza ile batil ikawa haki na haki ikawa batil.
Naam.
Sio?
Naam.
Upo Sheikh Abdullah, umefahamu au?
Nafahamu.
Sasa watu walipotengeneza hili jambo wakatengeneza vile vile na watu wengine, wakatengeneza na watu wengine kwa kupitia ndani ya Uislamu, wakawasuka, wakafanya mambo ya maovu, wakasema hivi ndiyo Waislamu jinsi walivyo. Lakini Uislamu ni usalama mtupu katika Uislamu. Muislamu hasa hawezi akaleta madhara. Kila kinacholeta madhara Uislamu bari, na akijaribu kuleta madhara basi huyu hakutegemea Uislamu, Sheikh Rashid. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nini? Kasema la dharara wala dhirara, yamaliza fi Islam, hapana madhara wala usisababishe madhara katika Uislamu. Ina maana Muislam hawezi kuleta madhara wala kusababisha madhara. Sasa vipi Muislam ataleta madhara na vipi Muislam atasababisha madhara? Na yule anayeleta madhara yule, bila shaka yoyote kuna mambo siri katengenezwa, ila itia ila Uislamu. Lakini katika Uislamu shekhe, Muislamu hasa aliyesoma Uislamu hawezi kuleta madhara wala kusababisha madhara, na hasa kusema kweli, dola ikawa raia wa dola ni Waislamu, hata dola yenyewe itapata raha, tangu rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi, raha tupu, usalama mtupu. Hao watu wanayefanya wizi hawako katika maadili ya Uislamu. Hawa watu wanayofanya mambo ambayo mambo ya jinai na wengineo, hawa hawako katika maadili ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu Sheikh, ni dini ya usalama mtupu kabisa. Wewe jambo dogo tu kilifanya, jambo dogo tu kilifanya, dogo tu kilifanya, basi tayari umeshatokana na maadili ya Kiislamu. Ukimtuhumu mwenzako tu, wallahi, enzi ya Mtume kunatokea kisa cha wizi, akatuishwa Myahudi kwa sababu wanaona aibu ile itokee ile kitu, ikashuka aya ya kumbari, kumtakasha yule Myahudi. Tazama maadili ya Kiislamu, haikuacha kitu katika Uislamu, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka duniani ila anamfundisha Muislamu namna ya kuvaa, mpaka viatu atangulishe, kuingia mahala misikitini atangulishe mguu gani, na kutoka atangulishe mguu gani, katika nyumba yake atangulishe akitoka mguu gani, na namna ya vazi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfundisha Muislamu hata namna ya vazi, namna ya kutamka, namna ya kuishi na wazee, namna ya kuishi na watoto, namna ya kuishi na majirani, kila kitu Uislamu kadhibiti. Leo nenda mahakamani huko, asilimia kubwa sana ni Waislamu. Jamani, kweli si kweli? Halafu tusema anaweza kufanya mtu vituko akabeba jina la Uislamu, watu wakakimbilia kutuhumu Uislamu, ni hatari. Fahamika. Basi naeleza kwa mukhtasar tu ya hili suala. Mukhtasar ni suala yote haya tukirejea katika somo letu, katika ile dhabdhaba, hawezi mtu kugeuza hata siku moja, atajulikana tu sauti, hata akigeuza sauti, hata akifanya nini, lakini ile dhabdhaba wataalamu wakija wakimshika wanampata hata akigeuza sauti. Kwa hivyo hapa inapatikana usalama wa wale wengine wasiohusika.
Hii dhabdhaba kwa Kiswahili Sheikh nini?
Nishasema tangu juzi, ushaniuliza na nishaijibu, tusirejee mkanda nyuma.
Mtingishiko wa sauti,
Ha?
namwambia ni mtingishiko wa sauti na kukucha mawili
Chukua kijiwe, ndoo ya maji, kitupe, tufanya vipi? Fanya hivi. Ni mfano wa dhabdhaba, mawimbi yale ya sauti.
inafanya mambo kwenye maji.
Kwa hivyo lianna alladhi yahfadh, inalinda ile sauti na inalinda usalama ni ile dhabdhaba. Wataalamu wameshaifanyia utafiti na kazi. Fala tujabih al-idhn fi basamat al-asabi' bain ithnain, hiyo hata haifanani kabisa. Idhan basamat al-asabi', ile basamat mshajua basamat, usiulize tena basamat, usiulize tena dhabdhaba, usifahamu eh.
Fingerprint.
Kwa hivyo basamat ilivyokuwa binadamu hawafanani kabisa kwenye hii basamat, vile vile hawafanani kwenye dhabdhaba, na hii yote inasaidia katika nini? Kosa la jinai. Na ilmu ishafika, hatujui huku mbele itakuwa vipi. Inafahamika? Dhabdhaba wameshafika maulamaa huku, basamat vile vile wameshafika huku na wanatimilia, walianza kutimilia sana basamat na sauti vile vile, dhabdhaba wanatimilia, na inasaidia na inaleta usalama na watu wasiohusika wanasalimika. Sharif upo ya akhi? Walajib an yakuna alquran qad ashara ila hadha منذ. Kitu cha ajabu, Quran tayari imeshatoa ishara kwa jambo hili, imeshatoa tangu miaka mingapi? 1400 na sasa na 40 ngapi? Tano, ambayo watu ilmu hakuwa nayo mambo haya wala hakuna maendeleo, lakini Qur'an imeshatangulia na imeshataja na imeshatoa ishara mambo kama haya. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalamin au alalimin. Kwa nini ikawa qiraa mbili? Inshallah tutaeleza baadaye maana ya alalamin nini na alalimin nini. Nafikiri wakati ishafika, kama kuna suala moja inshallah, ili tusiondoke na mashkil, kama suala.
Kwa hiyo Kiswahili ni Kiarabu. Kiswahili ni Kiarabu.
Nakwambia Kiswahili imezaliwa na Kiarabu, imetengenezwa kwa kupitia lugha ya Kiarabu. Ishafahamika? Hatuwezi kusema ni lahja ya Kiarabu. Imetengenezwa kutokana na asilimia kubwa sana. Wataalamu wanasema ilipoanza kutengenezwa Kiswahili ni asilimia 85 mpaka 90 Kiarabu. Hata lugha ya Kihindi nyingi sana Sheikh na Kiarabu, hata lugha ya za akina ajnabi nyingine kuna mengi sana Kiarabu. Kiarabu ni kubwa. Hata Kiingereza kama mfano cotton ni neno la Kiarabu cotton,
Limau, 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 lemon.
Lemon, lakini lemon na mengi. Hatuko kwenye mada hii sisi, isipokuwa isharati tunatoa hizi zote, mambo ya sauti, mambo ya Sheikh, jicho hii jicho, mambo iliyopo ndani ya jicho Sheikh, wala macho haibanani kabisa kabisa. Hii ya macho hii
Na sehemu nyingine akipita mwenzako kwa macho mwingine hapiti kwenye zile sehemu za ulinzi.
Inshallah hakuna swala moja tuhitimishe darasa yetu,
Iko sio, lakini aliko kwenye
sio swala maana wakati imefika.
basi.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.